Kweli akaja akatayarisha vitu vyake, chumba changu ndo kikawa kama kilinge. Tukanyanyua kitanda, akaekaeka vitu vyake. Kweli tulivyofika tumeingia ndani. Mimi kweli sikuenda hata kuoga siku hiyo. Nimeingia moja kwa moja nikaingia kitandani nikalala. Na yeye akaja akalala, tumepumzika. Usiku mtu kachoka ndo anaamua kuja kufanya kitu ambacho yeye anakijua. Mama kweli alishtuka, akawa anasikiliza lakini akajua.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media kusubscribe, kutana on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu ambako tunakuwa tunaachia habari zetu hapa Fety Media. Tuma linki kwa mashikaji, majirani ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Achia comment zaidi tujue kama wanatupata. And leo tuko na bro wetu hapo mbele ambaye kuna mambo mengi makubwa ambayo amepitia katika masuala ya hustling hapa na pale katika maisha. So nakusihi tufuatana nasi kwenda kujua mambo mengi mengi kumuhusu bro. Mambo vipi?
Poa.
Kwa wanaotufuatia sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na hizo labda kuna misho tunapiga town.
Majina mimi naitwa Yasir Hemedi Ameri. Kwa jina la utani napendwa kuitwa Yamel. Wengi wao ambao wananipenda kwa jina la mpira wanapenda kuniita Haaland.
Yeah.
Yeah. Lakini leo sitazungumzia sana kuhusu mpira kwa sababu kuna kitu katika maisha kimenitokea alafu kinanisibu sana katika moyo wangu. Kwa hiyo leo nimeamua kukitoa kwa sababu kinanichukiza sana.
Na ni kitu gani hicho?
Ya, unajua sisi tuna familia na tunaishi katika familia zetu, lakini tusipokuwa na watu makini katika familia tukaamini ushirikina, tunapotosha sana watu. Sasa kama mimi yani katika maisha yangu ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2022. Natoka zangu Temeke, nipo na mko wangu. Tumepanda kwenye pikipiki, nipo na mdogo wangu alikuwa anaumwa masuala ya mashetani. Tumeenda kumsomea kwa mashehe. Tumerudi kama saa 6 usiku hivi. Kufika nyumbani hapa tukatulia. Tulivyotulia, anko wangu akaniambia twende tukapumzike kwa sababu tumetoka mbali afu tumekaa muda mrefu. Nikamwambia sawa, haina shida, tukaenda kulala. Sasa kule sisi tunapolala kuna ndugu zangu wana pikipiki, hususan yeye anko wangu na kaka yake ambaye mimi mwenyewe anko wangu, yeye ni kaka yake. Na ndugu yangu mmoja anaitwa Emedi naye ana pikipiki, na kuna watu ambao wanalaza pikipiki. Kwa pikipiki zilikuwa 6. Sisi tulivyoingia kweli tumekagua pikipiki zilikuwepo 6. Ila Mungu si Asumani, au tuseme kimetokea kitu ambacho hakikuwezekana, na tushazoea pikipiki zinalala, hakujawahi kuichukuliwa pikipiki hata siku moja.
Kwa ni mazingira yapi haya ambayo mlikuwa mlaza pikipiki?
Ya, ni nyumbani kwetu kwa nyuma, yani ni uwani, kuna fensi ndio pikipiki zinaingia zinalala, na huo mlango yani mpaka kuja kuingia lazima tusikie. Lakini ndo kitu kimetokea ni timing, tuseme wezi wana timing, mtu kachoka ndo anaamua kuja kufanya kitu ambacho yeye anakijua. Kweli tulivyofika tumeingia ndani. Mimi kweli sikuenda hata kuoga siku hiyo. Nimeingia moja kwa moja nikaingia kitandani nikalala. Na yeye akaja akalala, tumepumzika. Usiku wezi wakaja wakaiba pikipiki moja. Na hiyo pikipiki ndio ilikuwa mpya. Kuiba hiyo pikipiki moja, mama kweli alishtuka, akawa anasikiliza lakini akajua ni nini ya kawaida, labda vitu tu watu wanapitisha, lakini yeye hakufuatilia sana. Kumbe angeendelea kufuatilia au angetujulisha tungejua pale pale kama kuna pikipiki imeibiwa. Ilipofika saa 10 watu wanaamsha pikipiki wakafanye kazi, wanakuta pikipiki moja haipo. Kweli kukuta pikipiki moja haipo, wakanishtua. Yasi, mbona pikipiki moja haipo? Kweli mimi nikaamka, nikamwambia tufuatilieni, labda tutaikuta, maana matairi yanaonekana hapa anapita. Kweli tumefuatilia yale matairi mpaka juu, kufika juu wanaita fero. Kufika pale tumeangalia matairi yameishia pale, kuna lami, pikipiki imeingia kwenye lami, inawezekana ikawa imewashwa, hatukujua kiliendelea nini. Lakini baada ya hapo tukampigia simu sasa mwenye pikipiki. Anko bwana, pikipiki imeibiwa.
Hapo ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa saa 11 tena, maana ili muda tuliamka ilikuwa saa 10, saa 11 alfajiri kabisa, ni kushaanza kupambazuka tena kuingia saa 12. Ndio tukampigia simu kumjulisha. Kumjulisha yeye akasema anko, mimi nakuja. Kweli muda ule ule hakuchelewa, Saa 12, yani tuseme saa 12 kasoro akawashafika, maana yeye anakatandika. Kufika ile hapa akaniambia, bwana, mbona pikipiki imeibiwa na afu mazingira yaloibiwa nyinyi ndio mnaolala. Kivyovyote nyinyi kuna lolote mtakuwa mnajua. Kweli sisi tukasema hakuna tunalojua, sisi tunachokifanya tutafute shehe asome albadili. Kweli tumemtafuta shehe kwenda kusoma, lakini hakusoma albadili. Alichukua mpira ule wa tairi akasoma maneno yake akaujaza, akatuambia tuweke nje ya nyumba. Kweli tumeweka nje ya nyumba, hakuna chochote kilichotokea. Siku ile ikapita, kama siku tatu mbele, anko ile akapiga simu, bwana mimi kuna mganga wangu nakuja naye. Mimi kusema ukweli, kwa sababu si kwetu ni watu wa dini, mimi kuamini uganga siamini sana uganga. Lakini alipofika yule mganga automatically akanipointi mimi, bwana wewe utaweza kunisaidia kwa sababu unaonekana nawe una majini. Unajua tena waganga akiamua ku trick lao. Yeah. Alivyosema vile kweli mimi sikusita, kutokana na mimi mwenyewe sio muoga katika maisha yangu, mimi mwenyewe najiamini mimi sio muoga. Kweli akasubiria ile mida saa 11, alifika yeye saa 7 katoka Zanzibar. Kafika mida saa 7 tukaenda kumpokea. Alipokuja hapa saa 8 kasoro kweli akaja akatayarisha vitu vyake. Chumba changu ndo kikawa kama kilingi. Tukanyanyua kitanda, akaekaeka vitu vyake, matambaa yake mekundu na vyeupe, akatengeneza sehemu akaeka kitambaa cheupe kama TV fulani hivi. Umeona, alipoweka kama TV fulani hivi, akasema akaniambia mimi, wewe ndo utaweza kunisaidia. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli kumwambia vile haina shida. Akaja anko, kuna watu ambao hawakutakiwa kuingia. Alikuwepo yule ndugu yangu Emedi ambaye nimemtaja naye na pikipiki, anko wangu huyo na anko wangu wawili. Kuna wenzetu wengine wawili walikuwa wanaitwa Omari pamoja na Amadi. Tukawa nao katika ile kushiriki. Kwa hiyo yule mganga akawa anafanya mambo yake, akapandisha pandisha pale, alipopandisha vile akaniambia mimi, inabidi wewe kuna vitu nikulishe, alafu utaangalia kwenye ile TV utakuwa unatutajia. Kweli mimi alivyonilisha vile vitu,
Ilikuwa ni vitu gani?
mimi sikujua ni vitu gani, lakini ilikuwa ni kama asili ya unga, nyingine design kama ya tangawizi fulani hivi, lakini sio tangawizi, maana ilikuwa ni chungu sana. Nilivyokula vile nikawa kama sijielewi kama nimepandisha hivi au sijapandisha, ni kama nikajikuta nipo duniani nipo lakini sipo. Kweli mimi nilivyoenda pale wakanichukua wakaniingiza ndani kwenye kile kilingi ambacho tumetengeneza, tukawa tunaangalia TV ile ya kwake. Akawa ananiuliza sasa mimi maswali, unaona nini? Mimi kweli nikawa naona kama watu vile, kuona kama watu, akawa ananiuliza wakina nani? Kweli mimi nikawa namtajia, nasema ni marafiki zangu, lakini ninayemjua ni mmoja. Nikamtajia Rajabu, rafiki yangu Rajabu ni bodaboda anapaki fero pale. Nilipomtajia Rajabu akaniambia sawa, Rajabu mnamjua? Akawauliza wale wale, wakaitikia ndio, Rajabu tunamjua. Nikamtaja mwingine rafiki yangu anaitwa Jeba, ni fundi pikipiki. Lakini sasa vile wakati nalotaja, lakini yule alikuwa kaniteka mimi kiakili, akawa ananiforce mimi niongee vitu ambavyo mimi sivielewi afu ni havipo. Lakini baada ya kumaliza vile kuongea, ndugu yangu Emedi akawa ananiambia, bwana, wewe mbona umeongea maneno haya na wakati wale sio watu wa namna hiyo? Mimi nikamwambia kweli mimi vile vitu nimekula, lakini mimi pale nilikuwa sijielewi, na wewe ndo unaniambia kama mimi ndo nimeongea maneno hayo. Kweli mimi alivyoniambia maneno yale, mimi nikawa sijawekea maanani sana, lakini kumbe manko zangu hao wakawa wamewekea maanani. Tukaenda siku ile ilivyoisha, tukamfuata Rajabu, tukamtafuta Rajabu akawa akakimbia. Kukimbia tukakaa kama siku mbili, mimi nikafuatilia nikajua alipo, tukaenda tukamkamata, tukaja naye nyumbani. Kweli Rajabu
Na pengine sababu iliyomfanya kukimbia, alikuwa amesikia rumasi yoyote kwamba yeye ametajwa kati ya wale ambao wameshiriki kuiba hiyo pikipiki?
aliambiwa, kwa sababu unajua si tunafanya vitu lakini tukiwa watu watano wanne hamna siri tena. Kuna kila mtu na roho yake. Kweli kuna watu wengine ambao walikuwa wameongea bwana Rajabu katajwa, nani katajwa. Kweli vile kutajwa mimi nikawa nasikilizia itatokea nini. Baadaye yule mganga sasa akaondoka. Alipoondoka akaenda Unguja. Tukakaa kama wiki hivi. Kukaa kama wiki akatupa masharti, akatuambia tutafute chupa ya koka, tutafute sigara, tutafute na kuna mti fulani unaitwa mkanga. Huo mkanga unakuwa kama ni vitunda fulani hivi. Ni mti unatambaa lakini unatokea vitunda vina rangi nyeusi na nyekundu. Afu kama kina kidoti. Kweli tukatafuta vile, kuna sehemu tukaeka alivyotuelekeza. Ye mwenyewe akaja na kitu kimoja kinaitwa kitalu. Kitalu ni vitu vingi ambavyo vimejumuishwa, kuna miwa, yani nafaka nafaka.